Kiusomi.
Yeah. Kinachofelisha zaidi chipukizi wa reggae inakuwa ni TV.
Wale wasanii wako Tanzania wale si kana kwamba wana vipaji vikubwa zaidi ama wamezaliwa wako na vipaji, lakini kwa sababu ya TV zao wakiangalia mtu wanasema, ah, huyu akikaa miezi miwili mitatu anafanya hichi kitu, huyu atakuwa mtu bora. Hizo TV sasa, ili huyo mtu aonekane kwenye TV inakuwa ni vigumu sana
Kwa hapa kwetu Rumonge. Sasa mbona EDY TV leo imechukua jukumu la kuzungumza na wewe?
Na mimi nimeshtuka mpaka nikaona EDY TV alafu mazingira mazuri sana.
Yaani TV nyingi zinakuwa labda zinakuwa zinahusikana mpaka wale wasanii wenye brand nini.
Kwa namna gisi wameniitisha mpaka wapate tuzungumze mawili matatu.
Yeah.
Nimependa sana na ni kitu ambacho nilikuwa sifikiri kabisa kwenye akili yangu.
Hello ndugu zangu, mabibi na mabwana, vijana na wazee. Niite Kefa Uji kutoka EDY TV. Leo katika kipindi chetu cha vipaji vya mtaani kwetu, tukiwa tupo na Handsome Boy hapa, labda tutaenda kumjua zaidi kiundani. Basi twende pamoja. Bwana, karibu sana kwenye mjengo wetu.
Asante sana ndugu.
Labda watazamaji wetu wangependa wakujue unaitwa nani?
Mimi kwa jina ambalo nilipewa na wazazi nafahamika kwa jina la Uwezo Kashindi, jina maarufu Ozil Delmani.
Uwezo Kashindi, Ozil Delmani.
Yeah. Ndio.
Najua kuna sehemu ambayo niliwahi kukuchungulia kama kwenye coming soon ya movie moja hivi. Sijui kama umeshagawahi kufanya kazi ngapi ama kwenye movie ngapi ambapo uliwahi kuonekana hapa kwetu Rumonge?
Kwa sasa hivi kama sijasahau nina movie tatu ambazo nishawahi kuonekana.
Movie tatu. Labda movie ya kwanza iliitwaje?
Movie yangu ya kwanza kabisa nimeonekana ilikuwa inaitwa Mke wa Kaka Mchawi.
Mke wa Kaka Mchawi.
Ndio.
Na movie ya pili?
Movie yangu wa pili mimi kuonekana ilikuwa inaitwa Mimba za Shemeji.
Mimba za Shemeji.
Ndio.
Na ya tatu ambayo ulisema?
Ambao movie ya tatu ilikuwa ni movie ambayo waliwahi kunishirikisha, lakini haikukuwa inanihusu zaidi sana. Hapo nilicheza hiyo movie nikaonekana mara mbili kwenye hiyo movie.
Na labda niulize, kwenye hizi movie zote tatu ni movie gani ambayo ulikutana na changamoto kubwa zaidi sana?
Niseme movie yangu ya kwanza kwa sababu nilikuwa bado niko mgeni kwa mambo ya kuigiza, lakini pamoja na yote Mungu alisaidia na mambo yalikwenda vizuri. Ilikuwa ni movie ya Mke wa Kaka Mchawi.
Labda Mke wa Kaka Mchawi. Labda director wa hii movie alikuwa nani?
Mimi ni director wangu ambaye alinisaidiza sana kivyote vile hadi nikafika kucheza movie, kwa sababu hata na mimi sikuwa nategemea kama naweza nika perform kwenye movie.
Yeah.
Lakini ni rafiki wangu wa karibu ambaye niliwahi kusoma naye, na kwa namna gisi alivyokuwa ananiona darasani akapenda vitu vyangu, anaitwa Mbula K.
MK.
MK.
Kwa hiyo ule jamaa ndio director wako kwenye ile movie.
Yeah.
Tuseme labda kwenye hiyo movie changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
Ndio. Bo, mimi na changamoto nyingi sana ambazo siwezi nikaeleza kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, nilikutana na changamoto nyingi. Kwanza nilianza kucheza siku ya Jumapili. Hapo natoka kanisani na nikakutana na jamaa Mbula K, akaniambia kuna idea fulani labda unaweza ukajitahidi. Nikamwambia haya, twende tujaribu. Nikawa nimejaribu hivyo kidogo, akasema basi wewe unaweza, lakini kula, mambo mengine, vitu vingi tu, hata mavazi pia ambayo nilivalia ilikuwa ni mavazi ambayo nilikuwa ni mavazi ya kanisani. Ilikuwa si nzuri kuivalia kwenye movie, lakini ilibidi tu nifanye hivyo.
Ilibidi ufanye hivyo. Sasa kwenye hii movie script za MK ulizipokeaje na labda zilikuundia changamoto fulani?
MK Ni mojawapo wa vijana ambao tuseme hapa kwetu Rumonge ni mtu ambaye unaweza ukamueleza kitu na akakuelewa vizuri sana. Na wakati alipo yeye ndo aliniletea ilo movie, sikusema si mimi ndo nilitengeneza, no. Yeye ndo alifanya kila kitu.
Kwa hiyo na script zote yeye ndo alikupa.
Na wakati ananipatia script nikamwambia kama ni mambo ya upasta basi hii mimi nitaicheza vizuri sana kwa sababu ndio uzoefu wangu.
Sasa labda alikuwa rafiki na tunajua kawaida madirector wakiwa kwenye kazi huwa wanafoka sana nini, yani wanakuwa kabisa wanakuwa tofauti na jinsi wangepaswa kuwa. Labda ilifikia wakati rafiki yako naye pia kwenye hiyo movie akakufokea nini hivyo. Sijui kama iliwahi kutokea hicho kitu.
Yeah. Bo, iliwahi kutokea kwenye action moja wakati nimecheza kama vile niko kwenye pori, kwenye msitu mkuu wa Vigazi, niko nakimbia nikafika nimeanguka sehemu sanamu, na kwa namna ya kuanguka aliwahi kunifokea kabisa kwa sababu nilianguka mara tatu, mara ya nne akawa amefika mwisho, amesirika yani.
Kwa hiyo ulianguka kabisa tofauti na kuigiza, ulianguka serious kabisa.
Mimi kwa namna gisi nilikuwa naanguka, nilikuwa na protege mwili wangu nisitake kuumia. Yeye akawa ameniambia ukiwa unafanya kitu wewe fanya ili watu wakuelewe unafanya kitu gani.
Yaani vaa uhalisia.
Yeah. Mimi naangalia mwili wenyewe, unaona nikitoka hapa nafika nyumbani nimechubuka chubuka inakuwa haipendezi.
Baridi sana. Sasa ikaja kufikia wakati tumeona umezima ghafla tu paf. Yaani kama moshi pa. Mpaka hivyo watu wanaona kimya kabisa, kaka Ozil Walumanya haonekani tena mtandaoni, hatujui shida ambayo ilitokea pale baada ya zile movie tatu ambazo ulifanya na MK. Hatujui changamoto gani ilitokea mpaka ukaamua kuacha.
Yeah. Ozil Delumanya kama gisi nipo hapa kwa sasa hivi.
Yeah.
Sijazima bado, lakini tu ni changamoto za shule huwa ndo zinanichukua sana muda, na mimi huwa nafanya kitu mara nyingi siwezi nikafanya kitu nikiwa peke yangu. Na Mbula K ni mojawapo wa mtu wangu wa karibu sana, kama hajakuwa na kitu kizuri ama naweza kuwa na kitu nikampatia mpaka nipatie programu kwa namna ya kufanya kitu. Isitoshe hata kitu kiwe tayari siwezi nikakifanya tofauti na Mbula na pamoja na rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Nice Boy. Yule aliwahi kuonekana kwenye movie akiwa kama vile msukule.
Nice Boy. Kwa hiyo ndio jinsi mnakuwa mnashirikiana hivyo.
Yeah, huyo ni ndugu yangu wa karibu sana.
Yaani tuseme nini kwa mashabiki kwamba baada ya kupunguza mikakati ya shule tena utarudi kwenye sanaa?
Bo, na kabla hata mikakati ya shule ikiwa haijamalizika, kuna kitu kizuri ambacho kinaandaliwa, kiko kwenye daftari, bado hatujaingia location. Kuna studio inaitwa New Vision.
New Vision.
Hao nimewasikia sikia. Mbula K kaniambia kuna kamera nini. Sasa tunaangalia namna gani hicho kitu kitakwenda kutoka.
Hebu elewesha kwanza, elewesha umma ama elewesha watazamaji wetu.
Bo, kiufupi ni kusema kwamba yoyote ambaye anayenisikiliza, Delumanya Ozil, mimi bado sijazimika ama sijapotea kwenye mambo ya movie.
Yeah.
Na changamoto za shule haziwezi kunifanya mimi kupotea kwenye movie.
Yaani haziwezi zikakufelisha yani.
Lakini sisi machipukizi huwa wanakuwa wengi sana hapa kwetu Rumonge. Na sitaki kufanya kitu kwa sababu ya kuonekana, lakini nataka kufanya kitu kwa sababu watu wajue kitu gani ambacho mimi nimetoa, wapate kunielewa kwa kile ambacho mimi nimefanya. Ndio maana nimekuambia kuna movie fulani ambayo ipo kwenye daftari.
Yaani tuseme kwenye miezi ya mbele itakuwa mtandaoni.
Itakuwa mtandaoni. Asante sana.
Basi hapo mimi nitakuwa nina swali la mwisho.
Asante.
Swali langu ni hili. Kama vile chipukizi, tuende kwenye Kiswahili ambacho ulikizungumza wewe kwamba sisi chipukizi, sijui chipukizi wanakuwa ni wengi nini. Sasa unajikutanisha kwa sasa Rumonge, mara kuna kuja hii kundi ikifanya kazi moja imefulia. Kuna sasa machipukizi kuna changamoto gani ambayo labda mnakutana nayo nyinyi kama vile chipukizi mpaka ifikia wakati mnafeli?
Bo, swali mzuri sana, na kwenye hilo swali naweza nikalijibu kabisa kwa sababu ni mojawapo wa vitu ambavyo vinatuma sisi kwenye mji wetu tusiendelee.
Yeah.
Nikizani tumeongelea mambo ya usomi. Mimi kama mimi kwa sasa hivi Niko nafanya chuo kikuu, na wakati wanapotufundisha wanatufundisha namna ya maendeleo.
Yeah.
Tukiangalia machipukizi hapa Rumonge huwa ni wengi sana. Na si machipukizi kadiri na gisi sisi tunavyoelewa, lakini tuna kitu ambacho kinaitwa dharau. Rumonge kuna wasanii ambao wanaitwa machipukizi, lakini ni wasanii wakubwa sana. Kwenye movie wanaweza wakafanya kitu kizuri zaidi. Lakini kwetu Rumonge kitu cha kwanza ambacho kinatufanya sisi tufeli sana ni TV.
TV.
Hatuna TV Rumonge. Zinakaribisha wanasanaa kuwaoji ili na lile ili wapate kuonekana kwenye mtandao.
Yaani hicho ndio kitu ambacho kinafelisha chipukizi.
Yeah.
Sasa kwa nini tusiseme kwamba labda chipukizi na wenyewe baada ya kufanya kazi moja wanajifanya wa brand kuzidi madirector wao? Labda wewe ipo siku ilikutokea ukamdharau MK ukamwona kama vile hafai, sio chochote.
Bo MK niseme labda sisi ni binadamu.
Yeah.
Kuna muda naweza kuwa nimefanya kitu nikafikiria labda nimefanya kwa urafiki, yeye akachukulia kuwa nimemchukulia huwa ni mtu wa chini sana, lakini kazi ni kazi na mambo ya movie huwa tunaifanya kwa sababu tunategemea kama kuna siku moja tunaweza tukatoboa.
Kuna one day mkatoboa.
Lakini MK mimi namheshimu sana. Ila tukiwa mambo yetu ya ujana ujana, mambo ya shule tukikumbushana hayo, mimi namuona huwa ni mtu wa chini sana. Tukiingia kwenye kazi tunafanya mambo yetu kama kawaida. Na hao ambao wanadharau madirector, hao niseme sio wasanii.
Mnafanya kazi.
Na kama watakuwa ni wasanii hawajui kitu ambacho wanafuata kwenye sanaa. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu ama kumchukulia mtu ambaye anakupatia idea ama anakuonyesha kitu ambacho unaweza ukafanya ili kitu chako kiende vizuri. Ni kama vile mwalimu anapambana na mwanafunzi darasani.
Barida, yani unajua kuna point ambayo nimesikia umesema kwamba kinachofelisha zaidi chipukizi wa reggae inakuwa ni TV. Sasa yani TV nyingi zinakuwa zina labda zinakuwa zinahusikana mpaka wale wasanii wenye brand nini. Sasa mbona EDY TV leo imechukua jukumu la kuzungumza na wewe?
Na mimi nimeshtuka mpaka nikaona EDY TV alafu mazingira mazuri sana. Kwa namna gisi wameniitisha mpaka wapate tuzungumze mawili matatu.
Yeah.
Nimependa sana na ni kitu ambacho nilikuwa sifikiri kabisa kwenye akili yangu. Kwa sababu hicho ambacho mimi nimeongelea nimewahi kukiona hata mtandaoni.
Yeah.
Nina rafiki yangu wa karibu anaitwa Thomas.
Thomas.
Naye aliwahi kuonekana kwenye TV. Wakati naangalia status ya kwake nikaona anaandika hilo jambo. Hilo jambo sikulikalia kimya, nikalifuatilia kiusomi.
Yeah.
Nilifuatilia kiusomi. Nikasema huyu jamaa anasema kitu kizuri sana. Kwa sababu nimechukulia mfano wa watu ambao wako Tanzania.
Yeah.
Wale wasanii wako Tanzania, wale si kana kwamba wana vipaji vikubwa zaidi ama wamezaliwa wako na vipaji. Lakini kwa sababu ya TV zao wakiangalia mtu wanasema ah, huyu akikaa miezi miwili mitatu anafanya hichi kitu, huyu atakuwa mtu bora. Hizo TV sasa, ili huyo mtu aonekane kwenye TV inakuwa ni vigumu sana.
Kwa hapa kwetu Rumonge. Sasa labda Bwana Ozile Walumanya, inawezekana labda jinsi nimekuona kwenye ile movie, jinsi umefanya kazi, labda una account ya YouTube, una account ya TikTok na pengine labda au vipi?
Ya account ambayo sisi tulikuwa tunatumia mara nyingi sana.
No, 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 sisemi ya kwenu, unasema ya kwako.
Ya kwangu binafsi mimi sijakuwa na account. Sijakuwa na account, ila kufuatana na gisi nitakwenda kufanya kazi ndio itanipatia nguvu ya mimi kufungua account yangu binafsi.
Sijakuwa na. Basi acha tukushukuru, tunasema asante kwa kuweza kuheshimu mwaliko wetu. Tunakushukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia kama vile watu wa EDY TV.
Asante.
Unajua sisi tupo hapa kwa ajili ya kusupport zaidi vijana wale ambao wana vipaji. Unajua Waswahili wana methali wanasema kwamba aliye na kidogo ndo ataongezewa, na yule ambaye hana hata kile ambacho hana pia watamnyang'anya, kwa hiyo atabaki mikono mitupu. Basi ndugu zetu watazamaji, leo tulikuwa na kaka Ozile Walumanya kutoka jukwaa letu la EDY TV. Niite Kefa OG, sina la ziada kwa leo. Asante.